Zao moja kwa moja. Tumeweka vigezo vya chini kabisa, lakini katika hili ni ombi maalum tukiomba serikali iweze kutusaidia kuweza kuweka mkazo zaidi, ili katika hii kada ya chini ambayo tunamlenga mkulima mdogo waweze kuona umuhimu na uhitaji wa kufungua akaunti hizo, maana kidogo katika kule field ambapo tunakwenda kuwafungulia akaunti, maana respond ya wao nadhani wanakuwa bado hawapokei kama hawajaambiwa na serikali. Ambayo tunayo yakielekeza malipo yote baada ya kuvunwa korosho yaweze kulipwa kwenye mfumo kabla ya msimu kuanza au kuchanganya. CRDB Benki tuna akaunti nyingi ambazo zote ziko katika range ya akaunti ya akiba. Tuna akaunti katika segment ya kina mama kwa ajili ya kuweza kuwatambua kina mama na fursa ambazo wanazo ili kuweza kujiwekea akiba zao kwa matumizi ya usoni au ya baadaye. Lakini pia kuna akaunti ambazo zipo kwa ajili ya vijana, wazee na kada zote zimezingatiwa. Lakini katika akaunti hii ambayo tunafungua sana sana kwa ajili ya kumwezesha mkulima ili kuweza kuweka mapato ambayo anakuwa anapata, kwa akaunti inaitwa ni akaunti ya saving au akaunti ya akiba. Lakini katika akaunti hii sasa ina fursa tofauti ambazo kama benki tumeweza kuziona na kuziangalia pia kwamba tumeweka mbali zaidi au tumefanya vitu vingine ambavyo ni kuboresha zaidi, kwamba huyu mkulima baada ya kuuza bidhaa zake ambayo inakuwa ni korosho na kuweza kupata malipo kupitia katika mfumo wa fedha. Yaani mfumo huu ule mfumo ambao unakuwa uko na usalama zaidi, kwa sababu tunajua wote kwamba unapoweka movement ya cash, watu wakawa wanakuwa na access na ile cash, ina trigger kuwa na vitu vingine, hata rushwa, vitu kama hivyo, pamoja na wizi mwingine. Tofauti na zile athari ambazo ziko associated kwamba kuna watu wanaweza wakaja labda uporaji wa majambazi, vitu kama hivyo, lakini kwa wale watendaji sasa, unajua pesa ni pesa, mtu akisha imani tofauti, kuna mwingine anapata ushawishi wa kuweza kutumia zile pesa pasipokuwa. Kwanza msingi kwanza kabisa ni kuweza kufanya huduma hii ili mkulima aweze kufungua akaunti hizi kwa vigezo ambavyo viko chini kabisa. Tumethubutu kwa CRDB Benki, tumejaribu kwanza kumfikia mteja pale alipo, yaani mkulima pale pale alipo. Wanaona kwamba inafaa kwamba itakuwa hauingiliani na shughuli zao za kila siku. Kwa hiyo tunafika pale tunafungua akaunti kwa vigezo vya chini kabisa, ambao kama benki tunahitaji mtu au mfunguaji wa akaunti awe na kitambulisho tu. Yaani kwa maana hii nasema ni vile vitambulisho vya kitaifa, awe na kadi ya kupigia kura, hiyo ni option ya kwanza. Lakini pia kama hiyo hana, anakuwa na vile vitambulisho vya uraia kama anacho pia. Lakini kama hana, wale ambao wanakuwa na zile pasi za kusafiria, na yenyewe pia ni sehemu ya kigezo, anaweza akafunguliwa akaunti. Au mwisho kabisa, kama vitu kama hivyo havipo, tunapata utambulisho kutoka serikali. Tunaamini katika mazingira ambayo tunayo kila siku tunaishi kwenye biashara hizo, mfunguaji wa akaunti anaweza akavi provide, yani akaviwasilisha kwenye kufungua akaunti hiyo. Lakini pia kwa kuweza kuangalia umuhimu na dhana nzima ya serikali kuweza kuboresha mauzo ya korosho na kuondoa urasimu kwenye hiyo chain, benki tumethubutu kwamba sasa mkulima, najua kipindi hichi ni off season na watu wengi walikuwa hawako vizuri, hawakuwa tayari kwa ajili ya ufunguzi wa akaunti, na kuwa na akaunti benki ni gharama. Kwa hiyo benki tumeenda mbali zaidi, pamoja na kwamba tunawafikia wao pia, tumesema kuna yale makundi ambayo tunayatambua kupitia kwenye vyama vyao vya msingi. Kwa mfano tunasema hao kama tuna watu wako 500 au 1000, tunakuja na special request kwamba hawa watu tutawafungulia akaunti bure kabisa. Yaani vile vigezo vingine vinazingatiwa, lakini ufunguaji wa akaunti tunafungua bila gharama yoyote. Lakini lazima wawe tayari ni wanachama kwenye vile chama fulani, chama X cha msingi au Y cha msingi. Kwa hiyo tunafika pale, tunawapa elimu ya mwanzo ya awali, lakini mwisho wa siku tukiwa na malengo ya kuwawezesha wao wote kuingia kwenye mifumo ya kifedha. Lakini tofauti na hapo sasa, benki ya kuweza kuondoa ule wigo kwamba baada ya kumfungulia huyu akaunti huyu mtu sasa ataweza kupataje hii huduma, wahitaji wa huduma za kifedha. Kwa hiyo benki kama CRDB tumekuwa na huduma za huduma ya simu, huduma ya benki kupitia kwenye simu ya kiganjani, ambako baada ya kufungua akaunti on the spot, huyu mfunguaji wa akaunti tunamliki moja kwa moja kuweza kupata huduma hiyo ya kibenki. Kwa hiyo anaweza kufanya miamala yake yote, even kuweza kujua taarifa zake za akaunti pale alipo, lakini kupitia kwenye simu yake ya kiganjani. Lakini pia benki tumeenda kufungua huduma hizi kwa kuweza kuona kwamba uhitaji ni mkubwa zaidi. Tumeingia mpaka huko peripheral, huko interior, kwamba tunakwenda tunakuwa na hizi huduma kupitia mawakala. Kwa hiyo tuna huduma yetu ambayo ni product mpya, lakini sasa hivi inafanya vizuri sokoni. Tuna hii huduma tunasema kwamba ulipo ulipo tupo, kama ilivyo slogan ya benki kwamba ulipo tupo. Kwa hiyo tuna mawakala wengi sana nchini, ambapo kila kona kama mtu hawezi kupata huduma kupitia kwenye simu yake ya mkononi, lakini kuna option ya pili, anaweza kwenda kwa wakala pia akapata huduma huyo.
Hizi gari zetu mobile banks, magari yale ya kibenki ambayo yana fursa kubwa zaidi tumekuwa tukiyapeleka ili kuweza kuchochea biashara na uchumi wa maeneo yale. Lakini pia tuna huduma ya kibenki sasa ambayo tumekwenda tunapitia kwa tunasema agency. Kwa hiyo kwenye zile halmashauri zote nadhani kuna zingine ambazo tunakwenda huko kwenye kusaini mikataba, tumekuwa tukipeleka huduma za kibenki sehemu ambapo watu kuna operation kubwa na watu wanahitaji zaidi huduma za kibenki. Leo sikuja kupiga domo zaidi, lakini nimekuja kuelezea zaidi hiyo akaunti ya akiba. Lakini niwakaribishe sana na salamu pekee kutoka katika uongozi wa kufanikisha zao la korosho, tuone kwamba linakwenda siku ya siku, mkulima atoke kifua mbele. Nashukuru sana.
Kwa presentation fupi ambayo imeeleweka, ningemwomba mtu wa NMB.